Somebody.
Unitrust pia mimi sita kutrust.
What have I done yenye nafanya usinitrust? Mimi nimekuprovidea everything.
I know.
Nimearrange wedding, kila kitu.
And I appreciate.
Bro, na kumwachia hapa. I think this thing is badala nikasirike nifanye kitu sifanyi,
So nataka kuniacha. So nataka kuniacha na tulikuwa tunaenda, tujamaliza pale tulikuwa tunaenda. Na ndio umesema tusimame hapa.
hiyo itakaa.
Sasa ona vitu ona ona.
Hiyo itakaa. That even that can wait.
It's okay.
That can wait, and I don't see me doing this thing with you. Eh?
Surely.
Hii sioni tukifanya. And even saa hii napigia mamako na mueleza everything. Nita open up. I'll open up to her, nitamueleza kila kitu.
Hey, Jesus.
Eh? Nitamueleza kila kitu chenye kimefanyika saa hii. Sikujua huu ndio ulikuwa.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more updates on forex markets.
Poa sana.
Uko salama?
Tuko salama.
Nauliza aje?
Yes.
Kuna somewhere here naambiwa kuna on compound iko ready for rent somewhere here. On compound.
Huku ile vile tumetoka na huku mbele, actually si ni wageni huku, si wenyeji sana, but kuna mahali wameandika vacant. Unaona ukienda na hiyo kona, so turn on your right, kuna mahali black gate imeandikwa vacant.
Vacant, eh?
Ni one bedroom na wameandika one bedroom na single room.
One bedroom ni kadogo. Nataka on compound ya kitu 3 bedrooms hivi kupanda juu.
On compound
But ikuwe budget friendly.
hii mtaa, unless ufuke hiyo side ingine, hiyo mtaa ingine, lakini hii mtaa kuna on compound.
Oh.
Yeah.
But wacheni tu niwaambie ukweli. Mi hata si nyuma natafuta. Leo niko huku, mi ni mtu wa media. Mnaomba tu munisikize for 1 minute. Mi ni mtu wa media, leo niko huku kwenu. Nataka kusikiza wananchi wanasema nini kuhusu the current economic situation yenye kwa nchi yetu. I don't know if you guys can mind, eh? We will give me just a show of 5 minutes and then after that nitanunua kalunch kadogo and then I release you guys kwenda mwenye mnaenda.
Kuna haraka, kuna saa.
Si kitu hata tunakaa actually. Ni kitu ina last maximum 5 minutes.
You have something you need kwa mafuta maji.
At least you get an opportunity kuonekana kwa TV. Najua hakuna mtu haezi taka kuonekana kwa TV.
Okay.
Yeah.
Sawa.
I don't know if you guys can give me just that 1 minute tafadhalini.
Okay.
Okay.
Will it be okay? So I'm Stano. I'm the host. Eh? Kwa hii show iko pale YouTube na pia iko Instagram, iko Facebook and we have numbers. Can I mic you up? Hii ni mic. Ndio at least usikike kule. Ukijiintroduce. Na msupa ni mama ama ni mimi naona vitu zangu?
Hayo ni mama.
Oh, ni mama.
Yes.
Acha ni hii kitu nivalishe vizuri. Niliguess tu. Niliguess tu but I was not sure. So unajua lazima uulize before interview ianze, nisianze kukatia mama.
Ni kweli utakuwa umemiss.
And then mambo yaanza kuchemuka huku.
Yeah.
Uanze kunikimbiza tuko kwa kamera, si ndio? Mama anaitwa nani?
Mama anaitwa Bianca.
Oh, Bianca.
Yes. Yeah.
Director, sijui utaniambia penye tutakuwa sawa.
Amekubali kusikiza hii like.
Hapo tuko sawa? Rudi nyuma kidogo. Turudi nyuma kiasi. Saidi ya juu. Wewe hapo na ambapo tuko sawa. Na unaitwa nani?
Naitwa Dennis.
Dennis.
Yeah.
Oh, Dennis and Bianca.
Yeah.
Hey, you guys look good together.
Thank you.
Mlipatana wapi? Ni ndoa ama by then dating?
Okay, so unajua tuna date but I'm almost getting married. December nafunga mwaka tumeoana.
Oh. Oh, ah.
Yeah.
So you guys are almost getting married.
Yeah.
Ni ndoa gani? Harusi hii ya kupatana huku kwa mahindi?
Ni harusi tu. Ni harusi tushaipanga kwa muda sasa.
Ah. And why are you not inviting me?
You are invited if you don't mind.
Ah, yeah, I can actually even offer my services there, like video coverage for free, picture for free.
Yes. Yeah. Yeah.
Yeah, and I know you guys will enjoy my services. Eh? We have one of the best directors here, photographers and videographers.
Okay.
Yeah, maybe if you can tell me the budget, I can talk to them nione kama watakubali.
Maybe what's your fee?
Mi sina say.
Eh.
Ongea.
Amesema you are the man of the house.
Yeah, sa budget tukipanga panga maybe, lakini tukawa tumechi program.
Uh-huh.
We have our own photographers, videographers, yeah, wako, yeah.
Oh. Uh-huh. Okay.
Si nimekwambia we have less than a month to go.
But for me, yeah.
Yeah.
But for me, because you guys look to be a nice people, eh, I can even offer free. No problem. You don't have to pay my people.
We'll contact you.
My people, I know how I'll sort them out.
We'll contact you. Don't mind, we'll contact you.
Yeah. Ah, so it's a public wedding or it's a private wedding?
Yeah. Kind of public, but ni church.
Oh.
Population si mingi sana.
Ah.
Yeah, ni church, community, families, two families.
Oh.
Yeah.
Now, see, I thought you could have even taken this chance, you guys, to welcome my people to your wedding. If you don't mind.
That's why nimekwambia, I told you we'll just conduct you. So tushare number after, no, tuko like, after everything, we go with your contact.
Ama hamuyuko sure na hii harusi? Eh? Ah, wow.
Tutakuconduct. Yes.
Me, I wish you guys all the best by the way.
Thank you. Yeah.
I wish the journey that you guys are almost starting, eh? That it be a perfect, perfect and sweet journey.
Yeah, thank you. Thank you.
Eh, mlipatana wapi Bianca?
Mimi nilikuwa natoka job.
Uh-huh.
Alafu tukakutana tukameet, akanisimamisha.
Uh-huh.
Nikasimama, tukaongea, tukaongea. Akaniambia sijui nimpe namba. Nikampea. Hivyo ndo tulijua.
And the rest imebaki kuwa historia.
Back kwa history.
Hey, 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 hey.
Yeah.
Oh, wow.
Yeah.
Eh, unajua of course madem, demu ukipatana naye kwa barabara ama kwa gari, hapeangi kila mtu namba. Because sure there was something you saw, kona hapa kuna potential. I wouldn't mind risking. Uliona nini?
Hakuna.
Ukashua mtu mwingine angekuitisha namba ungepeana.
Hakuna. Maybe hiyo siku nilikuwa tu tuseme aje.
Mhm. Or maybe ni approach yake.
Ili vibe.
Ni ali attack ku attack, eh? Hey, you seem to be a very
Ndivyo mwanaume ni kujituma, alafu kitu umeona mzuri si unaenda naye.
hiyo na ni ukweli.
Yeah.
By that time mimi ingekuwa ni mimi, hii namba singeacha.
Kweli.
Hii namba nayo singeacha. Who came up with the idea ya harusi?
Wow. Both.
Boy.
Yeah.
Kwanza watu wengi siku hizi wanaogopa harusi sana. Wanasema okay, tuoane sikatai. But harusi ya unataka tufanye harusi unifunge?
Well, they came up with it, alafu najua kuna I come from a Christian background, alafu na yeye after kumuongelesha juu ya harusi haku hesitate.
Uh-huh. Oh. Oh.
Yeah, alikubali sababu pia yeye ametamani kufanyia harusi church.
By the way, I came to realize that most like Chiles, almost 60, not 60, wacha tuseme 80%, ukiwaambia mtafanya harusi, it's always their dream.
Yeah. Yeah.
Was it your dream?
Yeah.
Mm.
Ah.
How did you feel it first? Eh? When maybe he approached you akakwambia, I'm thinking kuliko tu nikuoe. Okay, kuliko unajua majority pia kuna yenye kuliko nikutie mimba ukuje kwangu tukae, siwache tufanye harusi. How did you feel?
Nilifeel poa Jody.
Mm.
Kuna time nilikuwa nasemanga, hey, mimi nitolewa na harusi, nivae gown hivyo.
I make my parents proud.
Nilisikia hiyo ndio nilifeel poa.
Oh, yes. So what's the plan like you guys have maybe after the wedding, even the future?
Actually immediately after the wedding, tushapanga like nime book itoka wedding itakuwa probably before Christmas.
Mm? Mm?
That's the 22nd if I'm not wrong, nikiangalia calendar. So after that tumepanga kuspend hiyo honeymoon, tunaenda beach.
Oh. Oh.
Yeah, at least we share our moments.
Mm. Ah, by the way, I even have a tour company.
Yeah, like 2 weeks.
I can talk to them.
Yeah.
They sponsor you guys for free.
Yeah, now
You seem to be very good people.
toka hapo I think the rest tutapanga vile hata Mungu ataona.
Mhm. Yeah.
Yeah.
Oh, me, I wish you guys all the best.
Thank you.
Thank you.
And I hope the future will be sweet. More than this, ndio?
Oh, yes. As you can see.
Yeah. Now by the way, si nimeambia watu wengi wanaogopa harusi. And the reason wanaogopa harusi ni juu wanasema nowadays marriage is not working.
Yeah.
Do you believe so, that marriage is not working?
Marriage is not working when actually you get the wrong person. When you get the person who was never meant to be yours. Lakini ukipata ubafu wako and actually you get to learn, you get to know each other, you get to learn mistakes, you learn mistake ya karani yangu. Actually marriage ina work. But mkipatana watu wrong, definitely it won't work.
But you know, nowadays, wanasema there is a lot of fake love. Msee hawezi kuonyesha the true intentions zenye ako nazo na wewe. As long as mko pale, kwanza hii yenu venye sasa ni dating. Unajua bado hamjameet the realities in marriage.
Sure.
So unapata kuna tu vitu yeye hata kuonyesha. Kuna tu character traits zake hata kuonyesha. At the same time kuna character traits zako zenye haumuonyeshi. Bado una lay low, si ndio?
Yeah.
How do you see you guys working out from this?
I think I'll take more time na yeye. That's why immediately after wedding kuna hiyo honeymoon. Hiyo najua sasa itatu brings closer, hakuna kitu kingine. Concentrate tu mimi na yeye, hakuna wa kupika, hakuna wa kufanya nini. Tuko mimi na yeye for at least 2 weeks. And now from there tuta minimize kama nilikuwa nime spend most of the time peke yangu. So nitajaribu kama ni kutoka job na kuja mapema, napata mama kwa nyumba, like ile closeness itanifanya nimjue sana. Na ile aki open up na yeye open up, I think things will work out good.
Oh.
Yes.
Do you see this working out to the next 50 years? Sure.
Sure.
Another question, eh? And this is kind of confidential kidogo. Najuanga marriage mingi za nini? Za kanisa, haufai kwenda kama mumeonjana. Mumeonjana?
Boss.
Nauliza tu, najua ni vizuri because these people will need these answers, eh? Mumeonjana?
Ah, chorea.
Mumesikia guys? Jibu mko naye.
Chorea.
Mumeonjana, si ndio?
Jibu ni kwake. Ni anafaa jibu hiyo.
Already hata hapa mmetupea jibu. Hamuogopi siku ya harusi? Najua mimi nasikianga before ufanye harusi hufai kuwa umeonja anything. Unafaa tu unaona tu kwa macho, nothing more. Na nyinyi naona mnashinda pamoja. Kama sasa naona mko pamoja.
Ni vile tulikuwa tunaenda mahali.
Hamuogopi temptations?
Kwa barabara.
Na hata si kwa barabara tu. Unajua temptation husikuja kwanza kwa watu wanapendana.
Yeah, ziukua lakini tuli make some faults, like tuliaidiana tungoje hadi hiyo siku.
Nothing until marriage.
Nothing until marriage.
So she's a virgin. Okay, tuanze na wewe. Are you a virgin?
Hey, mwanaume. Hizo maswali.
Mimi ndio kazi yangu ni maswali.
Hayo sitajibu.
Are you a virgin?
Eh, mi ni virgin.
Oh, wow. Wow. Umeshasikia? So siku ya honeymoon by the way utakuwa na kazi. Kazi, unajua siku ya honeymoon hakunanga kitu ingine. Ni kuingia kwa beach na kuja unaonja. Unatoka unaonja.
Unaingia.
Ya,
Unatoka unaingia hiyo tu. Hiyo ndio kazi.
Hata mimi that's my dream, eh. Though sijafanya harusi, but maybe nitafanya one day.
Okay.
Nikipata pia mimi also my right partner, si ndio?
Kweli.
Now, by the way, mmenifurahisha.
Thank
And I think you guys deserve a gift, eh? And I wish maybe to present my gift in advance for the wedding.
you. Yeah.
Can you guys be ready to take it?
A good mind.
Yeah. And it's a good gift, eh? But mine, because you guys, of course, have already given me a show, I think it will come in cash, in cash prices, eh?
Yeah.
And it will be very easy. So, I need you guys just to answer me one question.
One question only.
Yeah.
Mko loyal to each other? Like ile yenye unaweza simama useme, yes, I'm heading to this wedding and I'm fully focused for this wedding.
Yes, of course. Yeah. No.
Are you guys loyal to each other?
Yes.
To me, I'm loyal.
You're loyal to him?
Yeah.
Him only?
Yeah.
Sure. You're loyal to her only. You know, kuna kuanga na hii shida ya nimesikia by then na watu kadhaa saa hii.
Very much.
Napata dem after ameingia kwa ndoa anasema, oh, I didn't notice that this guy hiyo time hata tunapanga wedding alikuwa na kati ya bado madem kadhaa. I realized it after tumeingia kwa ndoa ndio nikarealize kumbe there were some female friends, there were some female besties. Unasikia hizo complaints za madem yenye ametoka kwa harusi? You pretty sure she will never complain about that?
I'm sure.
Can I just like nijiconfirmia mimi mwenyewe that you guys are loyal? I'm going to tell you how.
Aje?
I'm going to tell you how. Don't mind about it. Eh? It will be very simple. Eh?
Okay.
I'm going to take your phone. Eh?
Yeah.
Tuangalie na yeye. Na wewe yako tuangalie na yeye. Quick fast. 1 minute, and then in case the two of you are loyal, I'm ready to sponsor that wedding with around 30,000.
Okay.
Eh? Cash money.
Okay.
Yeah.
Fine.
You comfortable with it?
I'm comfortable with it.
You comfortable with it? Sure. Mbona unaisema kishingo upande?
Nimesema I'm sure.
Ah, okay.
Yeah.
Hata naomba ni wa separate kidogo. Can come to kuja hii side. Wacha baby girl abaki hii side, si ndio? Pia nipe yako nikae nayo. Si ndio? Mm. Oh, you seem to be very confident.
Yeah.
Wacha tuanze na wewe.
Yes.
Mm. Baby girl hakai confident. Eka password tuone. Tuone. What could be here, si ndio?
Yeah.
Ah. So who is the favorite person you call most? What is their name or her name or his name?
Baby girl.
Baby girl.
Yeah.
Okay. Okay. Baby girl ni nani? Ha.
Yeah.
Oh. Unajua ni vizuri tu nitaka confirm. Si ndio?
Mm.
When was the last time uliguza hii simu mama?
Nimekaa.
Hmm. Hauiguzange kwa nini?
So sipendi kuguza.
Mbona? Na ni bwanako? Hmm? Okay, naona wedding ni 27th December.
Yes.
Oh. Then why are you not inviting us? 27th December is just around the corner.
Some few days, actually, some less than a month, some few weeks.
Yeah, some few weeks. Yeah, si ndio?
Yeah.
Ah.
Yeah.
27th December. Naona itakuwa na Saturday.
Yeah.
Nice. Wait, hebu kidogo, let me understand this, eh?
Yeah.
Pole nasoma confidential things, eh? Naona kwa WhatsApp the budget is 3.1 million. Why you doing high budget iko juu hivyo?
She's also expensive.
Ah, 3.1 million. But ushapeleka dowry so far.
Yeah.
Oh. Naweza tuambia ilikuwa how much? Ama hiyo ni confidential.
Confidential.
But you seem to be very expensive. 3.1 million wedding. Hey. Niweke password. Hey, that's too big, eh?
Mm.
Eish.
Too small.
Well, too small.
Too small.
Hey. Usidelete anything. Don't delete anything. Naona hata simu umeifunga kakamba, wacha nijiingize hapo ndani pia mimi. Si ndio? Who is the favorite person you call most? Him?
Yeah.
Unajua naendanga huko kwa favorites. Oh. Msiniharakishe.
Mm.
Niende tu polepo.
I trust her.
You trust her?
I trust her.
No problem. I also trust her. So much, eh? Si ndio? Mm. Eh. Na hii simu mbona haina chats?
So si chat.
Hmm? Hata kwa WhatsApp naona Hata kwa WhatsApp unaona haina chats. Ndio hii. Sijui kama director unaweza zoom ukiwa hapo. Hata WhatsApp haina chats. Unaweza ona ama nikaribie? Unaweza ona? Acha niongeze light kidogo. Hata light naona iko mwisho. Unaona? Ukiwa hapo. Inaonekana? Inasema agree and continue. That means ume uninstall WhatsApp. Joyce niambie yuko kwa simu yake nimeona kwa hiyo group. So in that group ya wedding. How comes you in that group of wedding na ume uninstall WhatsApp? Why? That means hii simu hutumika na WhatsApp, si ndio? Do you guys talk kwa WhatsApp?
Kweli. Yes.
But mbona ume uninstall?
Hapana.
Si ndio hii? Anasema hapana, si ndio hii ama ni mimi sioni?
Siwa natumia hii.
Siko kwa hiyo group ya wedding. Gani?
Natumia kwa message.
Ah. Message na kwa group ya wedding ama WhatsApp aliingia na message?
WhatsApp kuna mtu alilink WhatsApp yangu. Haifanyi.
When was the last time you talked with her? Kwa WhatsApp.
Jana tume video call, yeah.
Jana mliongea? Sikia. Ume uninstall. Hebu nirudishie hii simu WhatsApp. Ah, yeah, there must be something here. Am I wrong? Yes?
You are not wrong.
Babes, jana tumeongea WhatsApp, jana jioni tumekutumia vitu zingine WhatsApp.
So what is it? Ah, there are some pictures you are sending.
Yeah. Yeah, kuna document nimemtumia jana WhatsApp.
Documents. Eh, na unasema ume uninstall.
Ni kuna mtu amelink haifanyi.
Kuanzia lini?
Toka juzi.
Juzi na huyu amesema mliongea jana.
Jana jioni saa 2.
Jana usiku.
Toka juzi kuna time huwa inafanya, kuna time haifanyi, kuna time inajizima haifanyi, haifanyi kabisa.
Ukumbuki jana.
But because me, I know one trait of cheaters, and this is true. Every time you guys are meeting and uninstall WhatsApp, then mukimeet tena anairudisha.
Anarudisha.
Ah.
Yeah. Mi unajua najua trait hizi zote za watu cheat. Najua zote.
So unataka kusema?
Nataka kusema mbona umeuninstall WhatsApp?
So unataka kusema mimi na cheat? Hey.
Hapa kuna kakitu.
Imagine mimi si cheat, ni kuna mtu amelink. Kusema ukweli kuna mtu amelink WhatsApp. Kuna time inafanya, kuna time haifanyi hivyo. Kuna time inafanya.
Have you told your man about it?
No.
And then
Ah?
he's your man. Maybe he hoped to be the first person mwenye anajua in case kitu kama hii happen. Si ndio?
Hata najua ni ile simu zake, nasemanga simu yake sishikangi, sija notice.
Mbona unanishuku?
Hata sikushuku.
Oh.
Mi hata sikushuku kabisa. Mi hata kenye nataka ndiyo WhatsApp iwekwe.
Oh. Eh. Sawa.
Juu najua itawekwa na itanajua itazungumza.
Sawa.
Iko na nini? Iko na backup? Ah, bas. Hii hata ADC haitajiki. Kuna kitu unaona? Anaitwa nani?
Chidi.
Yeah? Gidi Gidi. Anaitwa
Chidi.
Chidi.
Yeah.
Chidi ni mtu anamjua.
Sijui kama anamjua.
Ni mtu anamjua. Ni mtu anamjua.
Hmm?
Chidi ni mtu anamjua. Chidi ni mtu anamjua. Hizi message zote zenu. Ni mtu anamjua.
Mm. Ni beshte yangu.
Unajua kusoma bro?
Yeah.
You can just read here. Anamwandikia, hi, I was just inviting you to come over. Hii ni kwa WhatsApp. Si umesema hauna na ndio hii. Haya, huyu akamwandikia akamwambia aje, oops, I'm very sorry. I'm on my periods. Haya. Huyu akamwandikia akamjibu akamwambia nini? Oops, I knew, I wished you could just come for some dick and some good moments just like last time. Pia akamwambia akamwandikia akamwambia aje?
I'm very sorry, but it's only 2 days. Then come, we have some fun. Pia akamwandikia, okay mama, have nice time. Can I maybe do chocolates? Pia akamwandikia, yes, I appreciate. Akamuuliza M-Pesa number. Huyu akamtumia how much? Angalia, huyu akamwambia confirmed, nimepata 5K. Thank you babe. I love you so much. Enjoy your day. Aya, so huu ni mtu amekuwa akikulana. Huu ni mtu amekuwa akikulana.
Riri Bianca?
Eh, ye.
Bianca, hizi nini naona hapa?
Huyo ni beshte yangu alikuwa anatumia hiyo yote.
Best yako mnatumania naye pesa. Amekutumia, sio message tumeona transactions.
So na trust stranger. Na mimi una trust.
Si trust stranger, si trust stranger.
Surely.
Lakini hiyo text yote mpaka anakuambia thanks for, mpaka unamwambia no, bro, amemtext dick yake ilikuwa ni no bro, harusi iko.
Unasema mko na harusi.
Eti dick yake imefanya nini?
But this guy na Binonja wamekuwa wakionjana.
Babe, unasaniambia nini?
Surely. Wewe unaongeza finyo.
Kuonjana.
Unaongeza finyo.
Kuonjana na message imesema.
Here's the evidence.
Si ndio hii, si ndio hii imetextiwa?
Here's the evidence. Just look kwa hii.
Ndizo picha gani ametuma hii? Hiyo ni picha gani imetuma?
Angalia, kidogo tu babe. Angalia venye amemwandikia babe. Are you for sure leo hauko umetumia anything? Huyu akamuuliza anything like, akajibu aje Viagra. Akamwambia maybe it's because I was tipsy kiasi na pia ulikuwa tipsy. I didn't know this thing can turn someone on like this. Huyu akamwandikia akamwambia aje, by the way for real, I think that was a nice moment.
Na uko serious kuruka.
Hey!
Uko serious unaruka.
Surely. Wewe ushaona nimekunywa.
Hiyo no, hiyo message zote. Like for it, hii effort yangu yote nakutafutia na provide, nimeenda home, nimelipa dawa. So hii ndio kitu ningeoa finally. Bro, thank you. Hii ndio kitu ningeoa finally.
Usikuwe hivyo.
What have you missed from me? Umemiss nini kwangu?
Nothing, nothing, nothing. Acha nikwambie, calm down. Acha nikwambie. Huyo alituma text ni pe beshte yangu. So unajua ule beshte yangu?
Best yako mgani unamwambia dick yake ilikuwa What's disappointing?
Njeri. Njeri, she's my close friend.
Kitu na disappoint hapa kuambia that your game was nice, your game was bra bra, dick what, you don't know you liked what, what.
You too, you know. Oh my God.
Hizo ni nini sasa hizo?
So unajua Njeri ana simu. Njeri hutumia simu yangu kutext boyfriend yake.
Boss, hiyo picha iko hapo ni ya Njeri, si ni yake na huyo jamaa.
Yes, alituma kwa simu yangu, sijakataa, sijakataa.
Lakini si mmeshikana na huyo jamaa, mmeshikana naye.
Hatujashikana.
Boss, hebu confirm hiyo picha.
Hey! Mwambie tu kwa
Sasa hata saa hii mother in law surely nikipigia simu wasikie hii, what will be their reaction?
Najua sasa unataka kupiga simu.
Hata familia yako, we have less than 1 month.
Oh my.
We have less than 1 month to our wedding. And this all you can do to me?
So na mtrust na muni trust.
Namtrust sababu nimeona text, nimeona picha yako, nimeona kila kitu yako. Come on. So this is all what you have been doing.
Picha yangu?
This is your photo.
Si tuko mimi na Njeri.
Njeri uko peke yako na huyo jamaa Njeri amekaa the other side.
Surely.
Eh? Unajidefend nini na Njeri amekaa hii side? Physically unaweza ona watu wenye wanapendana. Watu wenye wanapendana wamekaa. Alafu
Si, mimi na yeye si malovers. Yeye na Njeri au ni malovers. Hiyo siku alikuwa na issue. So mimi nilikuwa na
so ni Njeri amechukua simu yako all of a sudden, amechat zote, anakaa na simu yako, siku hizi ukae na simu yako. Even that moment yenye mimi nilikuwa nakuchat nikwambia natoka road nateremka Nairobi, hiyo time saa 3:20, hiyo time ina collide na hii time tu yenye anakuchat for real.
Kai.
Unaweza niambia hivyo? Naweza make effort yote ni struggle hivi yote ku make sure this thing is working, and all you can do is this. That's what hiyo ndio unaweza, eh? This is what you can reward me with. After kuenda kwenyu kila mtu, absolutely we have even invitation cards zimetoka.
No.
Tume invite everybody and this is what I can see. Thank God to this stranger.
Wacha kunijudge.
I'm not judging you.
Don't judge.
I'm not judging you. Kitu naona na macho. Hata I wish ningechukua simu yako kitambo nione, ningechukua nimejichazia, lakini chenye nimeona saa hii it's very true. Hiyo effort yangu yote mi nakuambia tu, yani just some few weeks tu. Sasa nitaambia nini mabeshte zangu? Nitawaambia nini?
So unaenda kuambia nini? Hiyo ni kitu ya kwenda kusema, hiyo ni kitu ya kwenda kusema surely.
What will I tell my friends? Automatically this thing will not work.
So unaenda kusema vitu kama hizo.
This thing will not work if you can't, if I can't trust you now, I can't trust you in the future.
Hizo ni upuzi.
Period. Mimi na wewe hii, from what I've seen, from what I've seen, I can't trust you anymore.
So you don't trust me. So you want to say you don't trust me? Surely.
I can't trust you anymore. Kutoka kitu nimeona hii, nimeona hii, siwezi kutrust tena.
Okay, me too, I will not trust you.
So how can I trust somebody?
Kama unataka unitrust, pia mimi sita kutrust.
What have I done yenye nafanya usinitrust?
Mimi nimekuprovidea everything.
I know.
Nimearrange wedding kila kitu.
And I appreciate.
Bro, na kumwachia hapa. I think this thing is badala nikasirike nifanye kitu sifanyi,
So nataka kuniacha. Sasa unataka kuniacha na tulikuwa tunaenda, tujamaliza pale tulikuwa tunaenda. Na ndio umesema tusimame hapa.
hiyo itakaa.
Sasa ona vitu ona ona.
Hiyo itakaa. That even that can wait.
It's okay.
That can wait, and I don't see me doing this thing with you. Eh?
Surely.
Hii sioni tukifanya. And even saa hii napigia mamako na mueleza everything. Nita open up. I'll open up to her, nitamueleza kila kitu.
Hey, Jesus.
Nitamueleza kila kitu chenye kimefanyika saa hii. Sikujua huu ndio ulikuwa wewe. Ningejua kutoka kitambo hiki tusingefika mahali tumefika saa hii. Nimepanga kila kitu, kila kitu, alafu saa hii nikuje kuona hizi vitu kwa simu. Surely, hata kama ni wewe mimi, would you do this?
Hizo sasa
Kuna kitu umeona kwa simu yangu, kuna kitu nimekuficha kwa simu yangu. Kuna kitu nimekuficha kwa simu yangu.
si ndio umesema tusimame ama na amesema tusimame?
Tumesimama, yes.
Na amesema tusimame.
Labda hiyo ndio ilikuwa mpango tusimame ni juu kweli.
Ukweli.
Tumesimama, yes.
Hiyo si ukweli. Ukweli ni huyo ni beshte ya Njeri, huyo ni mtu wa Njeri. Njeri akaniambia nisaidie simu Bianca, ni tuongee na mtu wangu.
There's no point, there's no point of proving a point here.
Tujue alikuwa amekosa. So hadi hapo
Haina haja of prove point. Nimeona evidence, nimeona kila kitu, sijaonyeshwa na mtu, ni simu ni yako, nimeonyeshwa. And I'm sorry kukwambia this thing with me and you inaisha. Chenye nimegharamika hiyo dawa sijui vile itafanywa itakaa ni hivyo.
so utaenda kuambia je beshte zako, utaanza kuambia nini mamangu? Utaanza kuambia nini mamako?
I know. Saa hii nampigia simu, actually saa hii nampigia simu.
Surely utaanza kusema nini? Utasema
I'll call them. I'll call your mom. She will even she will understand.
live and forget. Hizo ni ujinga, achana hizo.
Kwako acha sika ujinga. Kwangu simenisaidia pakubwa sana by far. Simenisaidia.
Surely.
Hata nakuacha tu hapa hapa bro.
Sasa unaniacha pia na tulikuwa tunaenda na wewe.
Nakuacha.
Unaniacha wapi surely?
Forget. Kama if this what I've seen kwa simu, tell me, ndugu niambie hata kama ni wewe, what will you do?
Unashinda umeenda una
We.
Hii utafanya nini? Mtu nimeamini miaka 5, 5 years of dating.
said mimi nakutrust. Ama siwezi kutrust.
5 years of dating. 5 years of sacrifice. And this is what I get in return.
Hey.
Hey, hey, hey.
5 years of sacrifice and this is what I get in that.
Hata unaona last week walikuwa Mombasa yeye na wote for a whole week.
Oh my God.
Tell me, mimi nilikuwa kazi, nilikuwa Lodwar.
Alikwambia alikuwa wapi?
Mimi namwacha kwa nyumba, najua tu ako kwa nyumba.
Last week.
Yes. So me what I'm doing, like nakuacha hapo, like kufanya shughuli zako. Just yes, iko hivyo.
Hey. Hey.
Sasa unataka kuniacha?
Hivyo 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 na hivyo ndio imeisha.
Sasa unaniachia nini? Wewe nipe simu yangu.
We.
Usinifuate, just go your way. Go your way.
Sasa ni nini?
Go your way.
We.
Go your way.
Hey.
Kindly go your way.
Sasa nikwambie.
Hey. Ah, mapenzi ndoano, ndoa ndoano. Hey. Ay. Some people don't hawana huruma bana, hawana roho kabisa. Hey. We. That was a hot one. Hey. Hiyo marriage ni kama imeisha. Hey. Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more updates on forex markets.